Njia ya pili inaweza kusababisha kupata ugonjwa wa UTI sugu. Unaweza usifanye zege, usifanye hiyo mega mix ukaingiza mbele kuchomoa kuingiza nyuma. Unaweza ukawa unafanya nyuma tu. Kwa mwanaume still nilishasema itaendelea kupelekea UTI ya moja kwa moja. Lakini kwa mwanamke unaweza kusema okay, mimi nafanya nyuma tu, sifanyi mbele na nyuma. Nafanya nyuma, nikimaliza nyuma naenda nao tunajisafisha, ndio baadaye atafanya tena mbele. Inaweza ikawa unasema hivyo, lakini bado utakuwa kwenye hatari ya kupata maambukizi ya UTI, kwa sababu tunaamini nyuma kunaweza kukawa kuna baadhi ya unyevu unyevu ambao kikawaida utachanganyika na maji ya jasho ama maji ya ute wa mbele, then vikiunganika katika njia yako ya mbele, bado unakuwa katika hatari ya kupata hiyo infection. Na inategemea pia na staili mnazowekana wakati mnafanya hilo tendo. Zipo staili ambazo maji ya mbele na ya nyuma vitaweza vikashirikiana. Unaweza ukaniuliza bwana, nyuma kwani kunatoa maji ama nyuma? No, ili tupate utelezi lazima nyuma paloe. Hiyo ni lazima itakuwa hivyo tu. Na nyuma pakiloa, maana yake tayari kuna unyevunyevu ambao unaweza ukatiririka kuja katika njia ya uke. Hiyo unyevunyevu unaweza ukapelekea bado pia katika hatari ya kupata infection. Njia ya tatu inaweza kusababisha wewe kupata ugonjwa wa UTI sugu ni kunyonya. Kumnyonya mwanamke mbele na nyuma at the same time. Unajua eh? Unajua wenyewe mnasema, vijana wanasema unapiga deki, ama mwanamke anasifia yule mwanaume anapiga deki yule. Yaani mwanaume akipita shwa chumbani na sebleni kote panapitwa huko, fagio linapitwa chumba na sebule vyote vinapigwa fagio. Hiyo bado tupo katika hatari, kwa sababu kama atapita katika njia ya nyuma atakupiga deki, atarudi tena mbele atapiga deki, ataendelea kufanya ile mixing ya mate ya chini ama ya njia haja kubwa na njia ya uke. Kwa bado utakuwa katika hatari. Kwa wale mnaosifiaga wale wanaume wanaopenda kupiga deki, jamani, kuweni makini na hilo eneo. Lakini nisiwatenge na wale wanaume wanaofanya mambo haya mabaya. Wapo wanaume nao siku hizi wanapenda kunyonywa pia huko nyuma ya maumbile yao. Sasa wewe pia ukinyonywa nyuma kinyume na maumbile, alafu ukaja ukanyonywa tena kwenye uume, bado pia na wewe uko katika athari ama hatari ya kupata hayo maambukizi, kama wewe mwenzako unapomnyonya kwenye njia ya haja kubwa na unapomnyonya katika uke wake. Kwa hiyo kweni makini sana jamani. Haya madeki mnayopigana mkasifiana, mtu anapiga deki chumba na seble, pia utakuwa katika hatari ya kupata maambukizi ya UTI, kwa maana anaendelea kushirikisha hizo njia mbili na kuzitafutia athari za moja kwa moja. Njia ya nne ni vidole. Bado hivi vitu vinashirikiana. Anapenda kukutia kidole nyuma, anapenda kukutia vidole mbele. Nakumbuka tena, na kukumbusha wadudu wale wa bakteria, I mean wale bakteria wanaosababisha UTI wapo nyuma.